SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Ilikuwa mtiania kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Mchakato kwa upande wa chama umekamilika, na kukamilika kwa mchakato huu ndio kunaashiria sherehe ya leo ya mapokezi ya yule ambaye ataitwa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imeshafanya maamuzi, na mimi nilikuwa mtiania, na wajibu wetu sasa watiania na wasiotiania wote, wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, ni kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono mgombea ili hatimaye Chama cha Mapinduzi kiweze kupata ushindi mnono. Kwa hiyo nami leo nimekuja kuonyesha furaha yangu, na nimekuja kuonyesha furaha yangu ya dhati, sio ya kinafiki. Ndio maana hata utaona t-shirt hii ni ya tofauti na hizo mnazoziona zingine zote. Mnaweza mkachukua picha ya hii alafu tazameni zilizobaki zote. Nimesema hongera Dr. Hussein Mwinyi, nampa pongezi kwa kuwa yeye ametushinda sisi wote, lakini kutushinda kwake hakumaanishi kuwa sisi tujitenge naye. Wajibu wetu ni kumuunga mkono ili hatimaye Chama cha Mapinduzi kiweze kuibuka mshindi wa uchaguzi mkuu utakaokuja mwezi wa Oktoba. Na kwa nini Chama cha Mapinduzi kinahitajika hivyo? Chenyewe kimejipambanua kwa mambo karibu sita. Ukitazama ilani ile imetengenezwa na imetengenezwa ikiwa imebeba mambo makuu sita, na jambo la kwanza ni lile ambalo hata mimi mlikuwa mnakumbuka waandishi nikilisema siku zote, ni utu wa mtu, human dignity. Na utu wa mtu maana yake nini? Umechambuliwa kwenye ilani kwamba utu wa mtu maana yake ni kuwa na utawala bora, haki za binadamu na kadhalika. Lakini pia kila raia au kila mwananchi ana mahala ndiyo uwasili wake. Kwa hiyo sasa lile nalo linabebwa katika ule utu wa mtu. Yako mambo mengi katika kila moja lile ukilichambua kwenye mambo sita yaliyoelezwa na ilani, basi utayakuta. Hata vijana wamezungumzwa mle, kuna suala la ajira karibu milioni 8 ambazo zitakuwa ni ajira za kudumu na ajira za mpito. Kwa hiyo ajira milioni 8 ukilinganisha na miaka mitano iliyopita ambapo ilani ilikuwa inazungumzia ajira karibu milioni 2, maana yake ni mara 4 ya makadirio yaliyopita. Kwa hiyo hiyo ni kuona wazi kwamba chama chetu hiki, Chama cha Mapinduzi, kimeweza kubainisha kwa kina kabisa changamoto za wananchi na kuweza kuzipatia ufumbuzi kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba yoyote yule ambaye atashika madaraka, ambapo kwa sasa kwa upande wa Zanzibar tunataraji Dr. Hussein Mwinyi atashika madaraka, na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunataraji vile vile Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuendelea na madaraka ya urais. Atakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba yale mambo sita yaliyoainishwa kwenye ilani, kila mmoja kwa kiwango cha kwake, kwa maana ya Zanzibar kwa kiwango chake na Tanzania bara kwa maana ya Jamhuri ya Muungano kwa kiwango chake, wanahakikisha kwamba wanayafikia na ikiwezekana kuyazidi. Kwa hiyo ni matumaini yangu makubwa kuwa Dr. Hussein Mwinyi ataweza kuja kukata kiu ya wananchi wa Zanzibar katika dhana ya maendeleo, katika dhana ya utawala bora, katika dhana ya ukuaji wa uchumi, katika dhana ya upatikanaji wa huduma za msingi za kijamii, katika dhana ya ajira na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndiyo matumaini yangu, na niwaombe wananchi wabebe matumaini hayo ya chama chetu, kwa sababu hayo ni matumaini ya chama. Wakiyabeba hayo, tukishikamana tukiwa wamoja, tutafika mahali pazuri zaidi. Niwaombe wana CCM wenzangu, wapenzi na wakereketwa, kwa wakati huu, hata kama kulikuwa na tofauti wakati wa kugombea, tuziweke pembeni. Huu ni wakati wa kutafuta ushindi. Ukishapatikana ushindi wa Chama cha Mapinduzi, ninaamini kuwa aliyepata ushindi sasa atajipanga vizuri ili ahakikishe kwamba yale malengo na matarajio ya wananchi yanafikiwa kwa kasi kubwa zaidi.
Kwanza mimi naambia wananchi wenzangu, hasa wanachama wa CCM na wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi, maamuzi yaliyofanywa na Halmashauri Kuu ya Taifa, unaona, ya kumpa kura karibu 129 ambayo ni sana 78%. Hiyo figa isishuke. Tumunge mkono na yeye mwenyewe ajisikie faraja kwamba nimerudi nyumbani na niko nyumbani. Huku ni nyumbani. Si mgeni sasa, ni nyumbani. Kuna vitu ambavyo mtu anaweza kufanya, ugeni wake kwenda kusoma, Ndio ugeni wake mkubwa. Lakini ugeni wake mwingine kwamba familia yake kipindi kikubwa sana ilikuwa ni nje wakati babake yuko balozi, unaona. Lakini alifika pale akasema, mimi ninarudi nyumbani. Kwa hivyo kwa kipindi cha miaka 15 ubunge wake yuko wapi? Yuko nyumbani. Kwa hivyo mimi naambia kwamba tumpe kura wana CCM, tumuunge mkono. Na yeye natangaza rasmi kwamba sisi kamati ya siasa zote mbili za magharibi na mjini, kwamba sisi tuko bega kwa bega. Tuko bega kwa bega na tutaenda naye bega kwa bega. Ninachowahakikishia kwamba kampeni, shughuli zote zitakuwa ziko ndani ya usalama zaidi. Na nashukuru mkoa umetulia. Mkoa umetulia, watu wanafanya shughuli zao, wanafanya maendeleo. Kwa hivyo ninachowaambia kwamba wananchi tumuunge mkono, tufike 70%, yani 78% ambayo imetengeza ridhaa ya kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi akiwa rais wa Zanzibar. Hiyo nitafurahi sana kwamba hiyo asilimia itaongezeka badala ya kupungua. Kwa hivyo tunajipanga hivyo na tutaelekea huko. Na tunaambia hata wale wenzetu kwamba unajua nchi ni maendeleo. Tunaangalia maendeleo. Dr. Shein kafanya maendeleo makubwa mno. Yanataka kurithiwa. Yanataka kurithiwa na kijana ambaye ana muono wa mbali. Kama tunavyomuona Dr. Hussein, ana muono wa mbali zaidi. Lakini kwa sababu kwamba watu walikuwa ni mbunge, lakini michango yake bungeni tulikuwa tunaisikia, jimboni kwake tulikuwa tunaona. Kwa hivyo tumpe 90% ya kumuunga mkono. Yaani kura ambazo tutampatia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ndicho kiwango ambacho chende sambamba, tusishuke 80% ya kuwaunga mkono viongozi wetu, wagombea wetu hapo. Mheshimiwa John Pombe Magufuli amefanya kazi nzuri, na akiwa yeye ni waziri wake. Akiwa waziri wake. Na juzi kwenye mkutano mkuu alieleza sifa zake na sote tumeziunga mkono na tumezikubali. Kwa hivyo mimi naambia wananchi wenzangu, la kwanza nasisitiza amani. La kwanza nasisitiza amani. Twende kwenye kampeni kwa amani. Turudi kwa amani. Kwa sababu kuna vitu duniani havitaondoka. Unaona? Lakini kuna vitu vimekuwa kama mauti na uhai. Kawaida mauti na uhai ni siku hii moja. Siku unaozaliwa ndio unaoza uhai. Hakuna siku nyingine tena. Na siku unayokufa ndio siku ambayo unamaliza uhai. Hakuna siku nyingine tena. Lakini maendeleo, watu wanahitaji amani, isiondoke. Watu wanahitaji maendeleo, yasiondoke. Watu wanahitaji tiba, isiondoke. Watu wanahitaji elimu, isiondoke. Wanahitaji barabara, wanahitaji maji, wanahitaji vitu vyote vya kuendea maisha. Hivi vitu vinatakiwa viwepo daima. Nani wa kusimamia? Kwa sasa hivi kwa Chama cha Mapinduzi sisi tunamwona Dr. Hussein Mwinyi.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.